الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عصيا. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kukimbizana na muda mi nilikuwa niwe mzungumzaji wa mwisho ya wote, lakini naona Sheikh Hamis kapata dharura, kwa hivyo Sheikh Yahya akanikirimu mimi nianze, na alhamdulillah, masha Allah. Kwa hivyo muda utabaki ni wa mimi na Sheikh Yahya. Jazakumullahu khaira. Mada ambayo nimepanga ndugu zangu Waislamu ni nyingine, lakini tukaambiwa dakika 30 30, nikageuza nikasema tulichukue hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ndio tutaishi nayo. Mtume kaizungumza kwa ufupi, lakini ulama wameisharehesha wakafika mbali, lakini nikaiesua esua ili mradi tupate faida ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nikachukua mada yangu nikaipa unwani tadhakkar hadha jayida, yani zingatia haya ambayo tunafikisha, haya ambayo ninazungumza mimi kukufikishieni, jaribu kuyafanyia kazi, jaribu kukaa pembeni ukayatathmini haya ambayo Mtume alielekeza uweze kuyatia katika vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka shindikizo akasema, qul, sema Muhammad, waambie waja wangu, huwa nabaun adhim, ni habari kubwa hizo ambazo unawaambia, antum anhu muridun, lakini wale ambao mnaambiwa wallahi mnapuuza, ni watu ambao vinapita hapa vinatoka hapa. Lakad asmata lau nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Mmoja katika wana wa zuoni anasema, wewe ambao unatoa dawa utasikika kama utakuwa unawanadia wale ambao wana uhai wa ukweli wa uhai, lakini la hayata liman tunadi. Tathmini inaonyesha wale ambao mnatolea mawaidha Uhai tayari washaga kufa, wako wanasubiria tu kutenda kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokiandika ili safari iweze kufa. Innaka mayit wa innahum mayitun. Muhammad, we ni maiti, inasadikisha kumbe na hawa ni maiti wafu ambao walio hai. Sasa Allah anasadikisha kwamba asli ya dawa mauidha, watu wengi sana wanapuuza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu yoyote akibahatikiwa kikao chochote cha kheri asikosi kuchuma faida ndani yake. Idha marartum biriyadhi ljannati fartau, mkipita katika mabustani ya peponi chumeni katika mabustani hayo. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama riyadhu ljannatu ya Rasulallah, mabustani ya peponi hapa yako wapi ewe Mtume? Mtume akamwambia hilaqu dhikri, ni vikao vya ukumbusho, sehemu watu wanakusanyika, majalisu dhikri, wanakumbushana, yatadarasunahu, wanakumbushana, wanaelimishana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Risalatul ula, ujumbe wetu wa kwanza ndugu zangu Waislamu, wa nahnu fi markazu risala, na sisi tuko ndani ya kituo cha ujumbe. Kwa hivyo tunaleta ujumbe ambao ni wa kutuzindua na faida kwetu. Ishtaru lyauma, fanya bidhaa, nunua leo, yani uza na kuuzisha, nunua leo siku ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Fa inna suqa qaima, hakika soko inalema, soko ipo, soko ndio hiyo uhai wako, soko ndio hiyo afya yako. Kwa hivyo ni wakati wa kudili vyema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao hivi wanaumwa maskini, wanatamani wangekuwa katika afya wakafanya mazuri. Kuna watu maskini hivi wako ndani ya kaburi wanasema rabbi rjiuni, natamani hata Mwenyezi Mungu ungenipa tu dakika hata 5. Wallahi naona kama si ningefanya jambo lolote zaidi ya ibada katika dunia. Lakini sisi tuko katika saha, wakati ambao ni wa kufanya yale ambayo yanastahili kufanya, lakini wallahi tumepumbazika. Walbadai rakhisun, na bidhaa ni nyepesi. Kaa tunamdhukuru Allah, vinakukosti nini? Huombwi pesa. Astaghfirullah, astaghfirullah, havikukosti kitu. Subhanallah, lakini hauisemi tu, basi tu umeghafilika. Mswalie mtu, haiwezekani. Nenda uswali, haiwezekani. Yote kwako vimekuwa ni vizito. Uko katika ghafla ya mfano wa mtu ambaye amelala hadiriki kama ameota, mpaka pale ambapo ataposhtuka, na wao hutodiriki kwamba uko unapoteza muda, mpaka siku wallahi mauti yanakuja, unakuwa sasa unakodoa macho. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako yamekodoka, unatoa hakuna wa kukusaidia, unakuwa ni majuto, machozi yanakutoka, unajuta, unaona kama vya dunia vyote ungevitoa vina thamani, ili mradi tu Mwenyezi Mungu akakuokoa katika hii hali ambayo ni nini? Ni nzito. Allah ndo akasema wahum yastarihuna fiha, ndani ya moto wa jahannama watakuwa wanapiga kelele kwa uzito na matatizo ambao wanayopata ndani ya jahannama. Rabbana, wanasema ye Mola wetu, akhrijna, tuondoe ndani ya moto, tutafanya mazuri tukiingia. Allah atawaambia la, awalam nuammirukum, sikukupeni maisha muda ambao umeishi duniani mkaishi mkakaa. Yani Mwenyezi Mungu ametupa muda, alhamdulillah, ndio huyo ambao tuko nao. Wajaakumun nadhir, mashekhe mlikuwa nao, walivuka boda popote pale. Unajua kuna watu wametoka makwao, Allah amepeleka mashekhe. Wa antum, na nyie, shuhada Allahi fil ard, ni mashahidi wa Allah ardhini popote pale. Lakini watu, ndugu zangu Waislamu, wamejisahauzisha. Tadhakkar hadha jayidan, tafakari, uzingatie haya ambayo tunataka kuzungumza kwa uzuri kabisa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyepokea Jabir ibn Abdullah anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala ya Rasulallah, akamwambia e Mtume wa Allah, idhni wa aujiz, nipe mawaidha, nimekuja unipe mawaidha, unitolee mawaidha ambayo yatakuwa mafupi yenye faida kwangu. Nataka uniambie maneno yatakuwa ni mafupi ambayo unaniambia, kisha ni yatathmini, yafanyie kazi, yalete faida kubwa sana kwangu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alimni wa aujiz, nifunze ya Allah, Nifunze ya Rasulullah, na niweze kupata faida kwa wale ambao utanifunza. Fa awsahu nabii sallallahu alayhi wasallama bi thalathin. Hii ndo mada yetu. Mtume akamuhusia mambo matatu, akamwambia tu mambo yake haya, maneno haya matatu, nenda ukayafanyie kazi. Akamwambia jambo la kwanza, idha kumta fi salati fasalli salatan muwaddia, ukisimama siku yoyote unaswali, jaribu kukusanya hisia na utulivu na unyenyekevu, kana kwamba hiyo sala ndio ya mwisho, hautoswali tena, ili uweze kutulia, kwa sababu sala yako ukiwa wewe unamfuata tu imamu, unainama, funga, unainuka, wallahi utakuta maisha yako bado magumu, kwa sababu bado hujaitekeleza ile sala ipasavyo. Hivi kuanzia leo rudia nyuma, sasa nikiingia ndani ya sala lazima nilete utulivu. Kuna watu wakiingia ndani ya swala ndo hesabu zinaanza. Ndo yani, kuna mtu amenieleza kwamba ye kila akichelewa kisaliaga nyumbani lazima sahau raka tatu ni mbili, yani anajikuta hata alhamdu akusoma, na alhamdu ni nguzo ndani ya swala. Asa Mtume akasema idha kunta fi sala fasalli salatan muwaddia, ikiwa utasimama kwenye swali, kwenye sala, swali kana kwamba ndo sala yako ya mwisho. Anamwambia yule, limadha sala, kwa nini Mtume alianzia swala? Liannaha awwalu ma yuhasabu alabdu yawma bihi abdu yawma alqiyama, kwa sababu ndio ibada baada ya shahada atafanyiwa hisabu mwanadamu siku ya Kiyama. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka mbele na akasadikisha kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ambayo utaisala kwa ukweli ukamilifu wake, wallahi shauku ya maasi inaenda inaondoka. Unaona tu wewe unaenda unaepuka na mabalaa, unaona tu wewe unaenda unakuwa sehemu ya mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Basi jua kwamba hapa sala yangu kwa Mwenyezi Mungu ni njema, na sala ni moja, wanasema wanazuoni, yani ma akbarul ma'rufan, wema mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa pumzi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuendeshea mambo yako yanaendeka, lakini wallahi unakataa kuswali. Akiamua akupe maradhi ukae ndani, lakini Mwenyezi Mungu yuko, wallahu dhu fadlin ala nasi, Allah ni mwingi wa fadhila kwa watu. Unafanya vurugu, unafanya hivi na hivi, lakini anakupa riziki, afya, unaendelea vile unataka, anakuamrisha unakataa, lakini Allah ana huruma. Ingekuwa sisi kwa sisi, mimi ukinifanyia hivyo nakupunish, nikikupunish ndio uhusiano wa mimi na wewe unakwisha. Lakini Mwenyezi Mungu tunamkosea usiku na mchana, lakini wallahi khairi ila alibadi nazilu, khairi zangu kwa waja wangu zinashuka usiku na mchana. Washarruhum ilayya sa'idun, lakini shari zao ndo wakiamka utazani wamechanganyikiwa, ndo wanazidi katika kuzama katika maasi. Kwa hivyo ukisimama sali kana kwamba ndio sala yako ya mwisho. Alikuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, nimeenda katika bustani langu, nilivyofika katika bustani langu nilimkuta mtoto wa kike, nikaanza kumpapasa na kumshika, nikafanya yote yale ambayo mwanadamu mwenye kuoa iko na mke wake anaweza akayafanya biduni nikah, pasina kuingilia tu, sikumuingilia, lakini nimefanya kila kitu ya Rasulullah. Mtume akatizama chini, ilikuwa baada ya swala, akamuuliza yule kijana, sallaita mana, umesali na sisi? Hal sallaita mana, umesali na sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza kijana, umeswali na sisi? Kijana akasema ndiyo ya Rasulullah, nilikuwa nyuma yako. Mtume akamwambia, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema hufuta mabaya. Basi uzito wa swala, demo unaswali sala yako kwa kuichunga, ndo gisi inachoma yale makosa madogo madogo ambayo unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Ndio maana Allah akasadikisha innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mazuri, matendo mazuri na vitendo ambavyo vinamridhisha Allah uzima mambo yote mabaya ambayo unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu Mwenyezi Mungu akasadikisha wa innaha, na hiyo swala nakwambieni jamani, lakabiratun illa ala alkhashiina, ni nzito isipokuwa kwa wamchao Allah. Wakasema ulama according ya aya hii, ukimuona mtu sala tano anazitekeleza sala tano, fashhad lahu aliman, Huyu ni mwaminifu, mshuhudie imani, sio jambo la mchezo. Mtu kama ana imani ya kweli kweli hawezi kuswali sala tano, lakini huyu aliyejaliwa na Allah, basi ndugu zangu Waislamu, atakuwa amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Suila ahadu salihina, aliulizwa mmoja katika wema ambao waliotangulia, mali ara ba'du tariki sala fi naimin wallahu la yabtalihim, mbona tunawaona wengi matari kuswala wako katika neema, hawaswali lakini mambo yao barabara yananyooka, mipango yao inaenda vizuri, pesa wanazo, mambo ni mazuri super. Na sisi tunajitahidi, tunaswali, tunaomba dua, lakini swata tunafanya hivi wapi? Kwa nini hivi? Hali inatuchanganya sana. Sisi tunamwabudu Allah na akwambia ukimwabudu Allah umemaliza, ndiyo umemaliza shekhe. Yule mtu mwema alipoulizwa sala hilo akasema, faqala wa hal hunaka balaun a'zamu min tariki sala, hivi kweli kuna jambo ambalo unaona kama ni nzito na kubwa zaidi ya mtu kwa
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Thumma salatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na watukufu wa Islam katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, ameeneza kila kitu alichokiumba akakipa kinachokistahiki, kama ni riziki, kama ni makazi. Thumma hada, kisha akaweka uongofu njia mbili kwa wanadamu na majini, wamewekewa njia mbili, ima ushukuru ima ukufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kwenye Qur'an amesema kwamba angetaka angefanya kila kitu kilicho kwenye ardhi kikawa ni chenye kuongoka, hakuna ambaye angeasu. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya makusudi aweke mazuri na mabaya. Ukikataa kwenda kuswali hautoona malaika anakuja kukupiga, ama Mwenyezi Mungu akatumia nguvu yake ya uungu kukusababishia uende ukaswali, anakuacha hivyo hivyo. Kama angetaka yeye mwenyewe, anasema angefanya wanadamu wote na majini wakawa watuifu kama malaika, lakini hakutaka hivyo, kataka baadhi ya mambo mwanadamu afanye mwenyewe. Ikiaziniwa swala, we mwenyewe ndio uende. Unaweza ukasema mimi siendi, Mwenyezi Mungu hatakulazimisha wala hatumii nguvu ya uungu akulazimishe. Kama angetaka angefanya hivyo na ni lazima ungeenda, lakini anakuko katika muda wa mtihani, kakupa nafasi ya we mwenyewe ufanye kwa ajili ya manufaa yako. Ndugu zangu, mazumuni ya mawaidha kuhamasishana kutenda kheri ni kwa nini? Ni ili siku ya Kiyama kiumbe ambaye mukallafun umekalifishwa upate kwenda peponi. Ndio maana ya mawaidha na kuhamasishana kheri zote. Sasa mimi nikaandaa kwamba kwa nini Muislamu afikie kwenda motoni? Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Suratul Baqara, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara anasema, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nar allati u'iddat lilkafirin. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia kwenye Qur'ani ama anatuambia kwenye Qur'ani kuambia wale waliosikia Qur'ani zama za Mtume wakaikanusha. Mwenyezi Mungu akawaambia, ikiwa mnapinga mimma nazzalna ala abdina, yale niliyoteremsha kwa mja wangu, basi leteni sura kama hizi. Sasa ikiwa mtu afaulu kuleta sura kama hizi, walan tafaalu, na haiwezekani mkaweza kuileta Qur'ani kama hivi. Sasa fattaku nara, okopeni moto, moto ambaye kuni zake ni watu na mawe, kuni ya moto. Maana siku ya Kiyama wakitupa watu mle ndani watatupa mawe, yakitupwa na mawe mle ndani, moto ndio unazidi kururumba, unawaka. Ni kawaida ya moto. Allah akasema moto huyu sijaandaa kwa Waislamu, kwa waumini, ni kwa makafiri.
Moto ambaye uiddat lilkafirin. Sasa Waislamu siku ya Kiyama wanakwenda motoni. Waislamu siku ya Kiyama wanakwenda motoni. Na Mtume kwenye hadithi sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote wataingia katika pepo isipokuwa yule atakayekataa. Qalu, maswahaba wakauliza, faman ya aba ya Rasulullah, nani ambaye atakataa kwenda peponi ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema man ata'ani, yule atakayenitii dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi faqad aba, huyo atakuwa amefanya nini? Amekataa kuingia peponi. Ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, mtikisiko siku hiyo wa kiyama ni jambo lizito sana. Allah anasema, ndugu zangu, kwenye sura Mudaththir Allah anasema nini? Aya 42, wataulizwa watu motoni, hawa ni watu gani? Makafiri? Mayahudi? Hapana, ni Waislamu. Kutokana na majibu yao, ma salakakum fi saqar, nini imewapelekea kuingia katika huyu moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, tulikuwa hatuko wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin, na tulikuwa hatuwalishi maskini. Watu waliamrishwa kuswali watu gani? Makafiri? Hapana, ni Waislamu hao wako motoni, ndio wanasema hatukuswali. Chukua hiyo, yule ambaye haswali, yule ambaye anaswali swala za ujanja ujanja, ni sababu moja katika sababu za kumpeleka motoni. Sababu ya pili, walam naku nut'imu almiskin, tulikuwa hatulishi. Allah amekupa katika matu, katika mafao, katika riziki, zile pesa zina kazi yake, zitoke ziende sehemu ifaao, zifanye kazi ya Allah. Sasa wewe ukakataa, ukaweka na ukapanga mahesabu, maskini wako, mayatima wako haukuwalisha. Hii ni moja katika sababu siku ya Kiyama unaingia motoni, ndio wanasema. Kisha ndugu zangu, Allah anasema wa kunna na nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo. Maanake tuliishi katika dunia lakini tunaikadhibisha. Si lazima uongee bilisani alhal, kutokana na matendo yako unaweza ukawa katika wakadhibishaji. Sasa wewe mtoto wa Kiislamu hutaki kuswali, ukiwa kazini hutaki kuswali, wanatanadi sadaka unaziwia mfuko wako. Hii ni kusema katika hali ya matendo, wewe hautaki kwenda kuswali. Hata atana alyaqin, mpaka tulifikiwa kufa. Yalikuwa ndio system ya maisha yetu hivi. Tuliishi hivyo, hatuswali na hatutoe katika sadaka zetu, tunapuuzia siku ya malipo, tunaona kwamba ni story, mpaka ikafikia umauti, tuko katika hali hiyo. Kisha Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'a ama shafaatu shafi'in ash-shafi'in. Hakika siku ya leo sasa hapa siku ya Kiyama haitowafaa dua za waombaji. Umekufa Muislamu, tumekuombea dua na tumekusalia, lakini Mwenyezi Mungu anasema hamtofaliwa na hizi dua na hii sala ya jeneza. Na siku ya Kiyama mtume ndio muombezi mkubwa katika viumbe, lakini Allah anasema dua za waombaji hazitokufaini kwa kuwa mliishi katika system ya kwamba hamswali, hamtoi zaka, hamwikumbuki siku ya Kiyama, basi uombeza utowafaa. Ndugu zangu katika imani, malengo ya kuchukua imada ni kwa kuwa sisi mtume ametuambia kwamba sehemu ya motoni sio sehemu yetu, lakini sisi tunakwenda kwa nini? Ule ukaidi wetu. Ndio kwa maana siku ya Kiyama, ndugu zangu, katika yale ambayo watu wanajutia kwayo, mojawapo ni sadaka. Ma aghna anni maliya, mali zangu hazikunifaa. Kwa hiyo kama mtu ana pesa, ana miradi yake na ana mali, ni muda mzuri wa kuikaa chini ujifikirie, asubuhi nikiamka nakwenda nafungua shop na kazi yangu na mapesa yangu. Sasa inabidi ukae upate muda, kwa nini mimi ninayo wengine hawana? Na ujifikirie, hii mali yangu itanisaidia vipi niokoke na kiyama? Sasa mtu akiishi katika system ya kwamba hafikirii hapo, ndo pale anasema mali zangu leo hazikunifaa. Kwa nini?
Hazikutumika vizuri ndugu zangu katika imani. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, ama tuingie kwenye Suratul Qasas kwa kumalizia malizia, imekuwa dakika 20 tu peke yake, anabakia dakika kama 10 na kidogo. Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz. Qaruna alikuwa katika watu wa Nabii Musa, fabagha alaihim, akawa mwenye jeuri, akawatambia watu wake. Wa atainahu min alkunuz, tulimpa mazina kunuz, mali nyingi. Inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, funguo za kufungua hazina yake zilikuwa zinalemea sana. Ndugu zangu katika imani, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, watu wake akamwambia usijifakharishe, Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul farihin, apende wenye kujifakharisha. Kisha wasia muhimu alimpa na ni wasia mkubwa, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilaik, kama ahsana Allahu ilaika. Wakamwambia chukua kile ambacho Allah amekupa, wabtaghi fima ataka Allah, chukua sehemu katika vile ambavyo Allah amekupa uviwekeze katika nyumba ya akhera. Kisha wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungo lako katika maisha ya dunia. Hapa pana takdimu, na hii takdimu hapa ni tafdhil, pana kilichotangulizwa. Wabtaghi fima ataka Allahu adara al-akhirah, chukua katika kile Mungu alichokupa uinunue nyumba ya akhera. Inatangulizwa akhera, wala tansa nasibaka mina dunia. Kwa kuwa leo unaishi duniani, usisahau fungo ndogo. Nasib ni kitu kidogo tu, kama nyumba, uvae vizuri, ule chakula chako, lakini akili yako, mipango yako uwe unaifikiria sana akhera yako. Ndugu zangu katika imani, Maulana anakuja kunistopisha, lakini Mtume kwa kumalizia hadithi moja, mtanisamehe sana wallahi, nimesinzia mpaka nikaamka nimesahau muda wa muhadhara, ndio napigiwa simu wanaambia ni baada asri. Subhanallah, hadithi tu moja namalizia kwa ina mazingatio makubwa sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu amekaa na maswahaba zake, ndugu zangu, akawauliza ayyukum malu warithihi ahabba ilaihi min mali, je, miongoni mwenu kuna yule ambaye ama ni nani miongoni mwenu anapenda mali ya warithi wake kuliko mali zake? Mtoto wako ana nyumba na gari na wewe unavyo, lakini ukawa unapenda mali ya mtoto wako ya warithi wako kuliko mali yako. Maswahaba wakasema hakuna miongoni mwetu ambaye anapenda mali yake, anapenda mali ya warithi wake kuliko mali zake. Mtume akawaambia, qala, Mtume akasema malu warithuka, mali ya warithi wako, ma akharta, ni yale ambayo umeyawekeza katika maakaunti, chini ya kitanda, wengine wanawekaga kwenye mabenki, ndio mali ya warithi wako na ndio inakuwa nyingi. Kisha Mtume akasema wa maluka ma qaddamt, mali zako sasa wewe ni yale ambayo umekadimisha. Unakaa duniani unafanya kazi, unachuma, lakini katika machumo yako ndugu zangu unakuwa unajitangulizia mbele ya Allah. Ndio Mtume akasema hii ndio mali yako. Kumbe ndugu zangu, namaliza nasema ya kwamba tunatumika sana, na tukifa tuna magari, tuna manyumba, wengine maisha jenga, na wengi wanajenga nyumba mtu ana miaka 40, umri wetu ni miaka 60. Sasa utakaa katika hiyo nyumba miaka mingapi? Miaka 20. Ndio mzee wa umri wetu ni miaka 20 peke yake, lakini akhera haujatanguliza kitu ndugu zangu. Sasa Mtume anakuzungumza haya maneno, anataka watu wake, kauni yake wawe na akili. Panaponajua sadaka, tanguliza mchango wako pale katika mambo ya khairati mbalimbali. Ndugu zangu, nimeacha hadithi al-Qudsi, Mtume anasema mwanadamu mali yake ni tatu: ma akalta fa afnaita, ulichokila kikaisha; wa ma labista fa ablait, kile ambacho umevaa nguo ikaoza ikachakaa ukatupa; wa ma tasaddaqta fa amdait, na kile ambacho ndugu zangu umetanguliza kama sadaka, ukifufuliwa siku ya Kiyama unakikuta ndio mali yako. Na kwa nimemaliza dakika zangu, tumeacha mengi inshallah, hata kesho katika Ijumaa tutaendelesha, lakini tunakushukuruni kwa kufika, mmetuheshimu na sisi tunawapenda kwa ajili ya Allah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادتك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار إلى نهجه وسن بسنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake ambazo miongoni mwa neema aliyotujalia na kutupa ni kuweza kudiriki siku hii, siku ambayo imetukutanisha katika moja mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hivyo kwenye maasi, sisi alhamdulillah kundi letu hili la Markaz Risala, Allah zidi kuwabariki, kila mwaka huwa anatufikiria katika misimu kama hii, wakituweza kutukusanya ili tupate kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imekuwa sifa ya masahaba, walikuwa wakiitana taala liyatafakkaru fi dinikum, walikuwa wakiitana njooni tufikirie dini yetu hii ya Uislamu, jambo ambalo limekosekanika katika azama hizi. Kila mtu anafikiria ndururu, kila mtu anafikiria vipi nitamaliza kujenga, na kila mtu anafikiria vipi nitaongeza katika kile ambacho ninacho, lakini tukaisahau dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad ambaye alituletea dini hii akaikamilisha, wala hakuacha chochote kile. Dini hii imekamilika. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii dini ya Uislamu hakuna kile ambacho Mtume wake Muhammad sallama alikiacha. Ni wewe tu ujifanye kama vile mtu hausikii, lakini utasikia tu, kwa sababu wanaongea lugha yako ambayo unaijua. Ndugu zangu Waislamu, mashehe zangu wametembea hapa, yote haya waliyozungumza, mimi kama mimi nimebadilisha mada baada ya kushasikia mashehe zangu yote wanayotembelea. Kosa ambalo sisi linalotusibu katika mada aliyozungumza ustazi wangu ndugu yangu Sheikh Musa, akakuja mwalimu wangu Imam Khamis, wallahi sisi tutaulizwa zidi ya hawa watu ambao tuko nao. Kuna kitu tumekisahau, na hicho kitu nitakizungumza, na kama sikumaliza basi nitakirikodi katika chaneli yetu ya Harakati Muslim Burial Service, ili watu tupate njia na mwanga wa kuishi na hii dini yetu ya Uislamu. Kitu ambacho sisi tulichosahau, tumesahau njia ambayo ni manhaji salafi salih. Kubaliana mimi ama ukatae, kwa sababu Uislamu huu waliotuletea nao, waliousoma mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamuona mtume anavyosali, anavyozungumza, ni masahaba. Bimaana hawa masahaba ndiyo hakika na ndiyo manhaji na ndiyo tariq na ndiyo ilmu ya sisi kuwaiga hao masahaba. Lakini tumeshindwa kuwazungumzia masahaba, tumeshindwa kuzungumza sira, nyendo, maisha ya masahaba, vipi wameamiliana Rasul sallam. Tukaacha manhaji salafi salih, tukakuja kukopi manhaji za watu wengine, tukapotea njia. Kumbe jambo la kwanza imekuwa takana sisi kama Waislamu tuusome Uislamu wetu kwa kupitia masahaba. Lakini leo masahaba watu hawawazungumzi.
Utamwona shekhe anasimama anamzungumzia mtu ambaye yeye aliyomsomesha, khutba yote hajamzungumza sahaba hata mmoja. Kaifa najja, vipi tutafaulu? Sasa mada yangu leo ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu niliopewa nitazungumzia nini manhaji salafi salih, njia ya watu wema waliotangulia. Wallahi tukiwasoma hao tutaepukana na hizi njia ambazo tunazokopi katika Uislamu huu ambao tuko nao sasa. Kwanza tutambue kwamba maswahaba utakapojinasibisha kuwa kama wewe uko katika ahlu sunna wal jamaa, lazima utawapata maswahaba. Lakini kuna sehemu tunakosea, watu tunajinasibisha na ahlu sunna wal jamaa, lakini maswahaba hawamo. Katika kitabu cha Sharh Sunna cha al-Imam Abu mmoja katika as-salaf as-salih anasema wal asasu alladhi tubna alayhi al-jamaa hum ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msingi, foundation ambayo iliyojengwa huyu Uislamu wetu ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kama we haupo na sahaba, hauna manhaji ya sahaba, we hauna Uislamu. Hii tukubaliane, na ushahidi nitakupeni. Hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa rahmahu ajma'in, rehma za Allah ziwe juu lao. Hum ahlu sunna wal jamaa, hao ndio takana waitwe umoja wa kushikamana na sunna ya mtume wetu Muhammad. Bimaana ukijinasibisha wewe ni ahlu sunna, unamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lazima ufuate nyenjo za masahaba. Je, masahaba wamekuwa na tabia kama sisi tunazo? Kama aliyozungumza Ustaz Musa, turuq, hizb, qaulu zur ba'dukum, husda zimejaa baina yetu, tafarruqu, qila wa qala. Masahaba wakuwa hivyo, bimaana sisi hatujakuwa kwenye Uislamu. Faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye atakaye hatochukua kupitia masahaba, bimaana Uislamu wako wewe haukuchukua kupitia masahaba, ukauchukua Uislamu wako tu kwa watu ambao wewe mwenyewe unao wa itikadi, wakikuletea hadithi ya sahaba ambayo imekuja kuradi ikafuta ile ya ule maulana wako ama shekhe wako, lakini ukang'ang'ania ile ile ya maulana, basi wewe ujue kama faman lam ya'khudh anhu, yule ambaye atakaye kengeuka kuchukua maneno njia ya masahaba, faqad dhalla wabtada, huyo atakuwa amezua na amepotea. Wa kulla bid'atin dalala wa dalala wa ahluha fi nar. Ndugu zangu Waislamu, mpotevu na mambo ya kuanzia na watu wake wote ni motoni. Sasa ndugu zangu Waislamu, nimeanza katika neno ambalo ni jamaa, kwa sababu tukisema jamaa tunaingia katika manhaji salafi salih, waja wema ambao sisi natakana ndio tutizame Uislamu wetu, tufanye yale ambayo waliofanya masahaba. Nini maana as-salafi salih? Ma huwa al-murad bisalafi salih? Nini muradu wa salafi salih? Kusema mtu akwambia nini maana muradu bisalafi? Al-qurun al-awwal ni wale ambao walioamiliana sallam, watu wa kwanza ambao ni masahaba min hadhihi al-umma, katika umma huu, wa hum ashabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wao ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min almuhajirin wal ansar, miongoni mwao ni wale ambao aliohama nao Rasulullah sallama kutoka Maka kwenda nao Madina, na Ansar ni wale ambao waliompokea Rasulullah sallama katika mji mtukufu wa Madina. Ushahidi, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja katika suratu Tauba aya 100, watu wa kwanza, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wa mwanzo ni wale ambao waliohama na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Miongoni mwao ni watu gani? Wale ambao aliohama nao sallama kutoka Makka kwenda nao Madina. Walladhina tabauhum biihsanihim radiyallahu anhum, na wale ambao watakao wafuata kwa wema. Na sisi hapo tunaingia sasa, ni maana wewe ukiwafuata maswahaba, ndio maana kule mwanzo nimeanza, tumepotea njia ya waja wema. Kukosa ile njia ya waja wema, tukauchukua Uislamu visivyo. Nasema hivi kwa kujivunia tabia zetu, kwa kujivunia akhlaq zetu, ibada zetu. Kwa nini nasema hivyo? Qur'ani ni moja, lakini nitaweza nikaisoma aya hapa nitakavyoitafsiri mimi sio kisa atakavyoitafsiri mtu. Vipi hapo tuko pamoja au tutatofautiana? Tutatofautiana. Lakini sisi tukisema aya hii ameitafsiri vipi Abu Bakar? Kwa sababu yeye ndiye amekuwa Rasul sallallahu. Aya ile imeshuka, mtume iko na Abu Bakar, iko na Umar, iko na Uthman. Wameamiliana vipi na hii aya haya masahaba wakati wao wamekuwa wanaishi Rasul sallallahu? Wewe utakuwa mjuzi kulikoni Abu Bakar aliyoifahamu hii aya, mtume kamtafsiria live, anamuona Rasul sallallahu. Lakini kwa sababu sisi tumekosa manhaji, tumekosa kuwafuata hawa masahaba. Sasa sisi hapo tunaingia walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhu, na wewe ukiwafuata hao masahaba kwa wema, usiwafuati kwa kuzua, usiwafuati kwa hawa, usiwafuati labda kwa kupigwa fimbo au kwa kupewa kibarua. Wafuate kwa sababu unajua hawa ndio wameamiliana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama tukienda katika Ansar, utaweza ukauliza dalili iko wapi katika Ansar? Allah anasema katika Suratul Hashr aya 7 aya 8, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwaluhum. Hawa ni Ansar ambao waliowapokea ndugu zao, wakawapa vile walivyowapa, wakawahifadhi ndugu zao. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza hawa ambao ni Ansar. Ndugu zangu Waislamu, tunayo haki, tunao lazima, wala si khiari, kufata kuamiliana na manhaji salafi salih, mahma kan, hali iwe vipi, lazima uifate manhaji salafi salih, waja wema ambao leo ukiwazungumza watu wanakuita wewe ni Wahabi, ambao leo ukiwazungumza watu wanakuita wewe ni mujahidi, ambao waliotuletea Uislamu hasa walioishi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuamiliane nao ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tukiamiliana nao si tutakuwa tumeingia katika walladhina tabauhum biihsanihim, tutakuwa tumeingia katika hii aya. Thumma ja'u ba'duhum at-talamidh, ndio pakakuja hao wanafunzi ambao min atba'i wa atba'i tabi'in, ndio wakakuja hao maimamu. Baada ya hao wote hao wanaingia katika wale ambao walladhina tabauhum biihsani. Ndugu zangu Waislamu, yote hayo tunayoyaona katika kuruni hii ambayo ni kuruni mufaddala, ambayo ni kuruni ambayo iliyotangulia maswahaba hawa walioamiliana sallama, Rasul sallama amewasifu akasema khairukum qarni, akasema mara tatu, khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rasul sallama amewaanzia maswahaba, kisha akasema kisha baada ya wao, kisha baada ya wao, bimaana khairi, watu watakaoishi katika khairi. Ndugu zangu Waislamu, hizi nyenjo tatu ni wale ambao watakaoishi katika manhaji salafi salih. Kumbe Uislamu wetu huu, umoja wetu huu, tuuamilishe na kufuata manhaji salafi salih. Hapa nikisema umoja, watu wengi mtakuwa mnaulizana. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Kuja kutafsiri hii aya ambayo inazungumzwa sana, lakini mimi nawaambizeni taratibuni, ndugu zangu Waislamu, dini hii ya Uislamu haiendi na uqulu nnas. Hapana, dini ya Uislamu haiendi na fikra za watu. Dini ya Uislamu inakwenda na qala Allah wa qala rasul wa qala salaf. Amesema Allah, amesema Mtume, wamesema masahaba. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana hii aya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anasema Sheikh anna hablullah huwa alquran wa sunna, kamba yake Allah, kushikamana katika kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane, jambo ambalo leo linazungumzwa na tunalihitaji popote pale, nchi zote zile za Kiislamu hatuna umoja. Linazungumzwa, dawa tuko nayo mbele hapa ni ambayo ni Qur'an, si ndio? Qur'an inasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhum ila Allah, mkizozana, mkibabuzana, hamkuelewana, rudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dawa. Sasa umoja unakosekanika vipi? Anasema.